Bwana Yesu asifiwe, ndugu mnaonifuatilia katika vipindi vya Morning Light kutoka hapa Gilgali. Naomba niwasalimuni nyote asubuhi ya leo katika jina la Yesu, tunapokuwa katika siku hii nzuri ambayo Mungu wetu wa mbingu na nchi ametujalia. Ninaomba kila mmoja akapate kufungua moyo wake kupokea kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Ninaomba niende moja kwa moja katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6 mstari wa kwanza pamoja na mstari wa pili. Biblia inasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu, basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ninataka nizungumze ujumbe unaosema au unaoitwa maombi ya ongezeko. Maombi ya ongezeko. Nataka niseme ndugu mnaonisikiliza na kunifuatilia katika programu hii kwamba ongezeko ni jambo ambalo naamini hakuna mtu asiyelihitaji. Kila mtu anahitaji ongezeko. Ongezeko katika maeneo mengi, ongezeko katika neema, ongezeko katika kumjua Mungu, ongezeko katika nguvu za Mungu, ongezeko katika ufunuo, ongezeko katika kumpenda Mungu, ongezeko katika fedha, ongezeko katika afya, ongezeko katika mali, ongezeko la kibali, ongezeko la madaraka, ongezeko la mapato, ongezeko katika maeneo mengi. Watu wengi au kama si wote tunahitaji kukutana na ongezeko kila mara na kila wakati. Tunahitaji kupata ongezeko kwenye maeneo mengi sana ya maisha yetu. Ongezeko ni jambo la muhimu sana. Kama hakuna ongezeko, maana yake mambo yanaweza kubaki vile vile siku zote. Maisha yanaweza kubaki vile vile kama nguvu ya ongezeko haipo. Kama nguvu ya ongezeko haipo, hakuna maendeleo, hakuna kuongezeka kwa jambo lolote. Hata idadi yetu inaweza kuendelea kuwa ile ile kama nguvu ya ongezeko haipo. Makanisani twaweza kubaki idadi ile ile kama hakuna ongezeko. Kwenye familia kama hakuna ongezeko, maana yake hakuna uzazi, maana yake familia zitabaki vile vile, hakuna ongezeko. Uchumi wetu unaweza kubaki vile vile kwa sababu hakuna ongezeko. Hata ufahamu pia, akili, tunaweza kubaki na ufahamu ule ule kwa sababu hakuna ongezeko. Jambo la ongezeko ni jambo kila mtu analihitaji na kila mtu ni muhimu kulitafuta. Lakini nachotaka kusema asubuhi ya leo ni ongezeko linatoka wapi? Ongezeko lazima chimbuko lake litoke kwa Mungu. Mungu tangu alipoumba aliweka ndani ya kila kitu nguvu ya ongezeko. Ndio maana alitia kitu kinaitwa mbegu. Mimea kaitilia mbegu kwa jinsi yake, kila aina ya wanyama akawatilia nguvu ya kuongezeka kwa jinsi zao. Na hata alipoumba watu nao akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha. Kwa jambo la ongezeko, Mungu alikuwa na wazo hilo. Ni mapenzi ya Mungu kuweko kila siku na ongezeko katika nyanja mbalimbali za maisha ya watu wake. Ni mpango wa Mungu kuona katika makanisa kwamba kuna maongezeko, kuona katika maarifa ya watu wa Mungu kuna ongezeko, kuona katika hali ya kumjua yeye ndani ya watu wake kuna ongezeko. Ni mpango na ni furaha ya Mungu kuona kwenye kazi zetu kuna ongezeko. Ni furaha yake kuona ndani ya mapato yetu kuna ongezeko, ndani ya upendo na mahusiano yetu kuna ongezeko, katika kila eneo kuweko na ongezeko. Ni nia ya Mungu na ni makusudi ya Mungu kuweko na ongezeko na aendelee kuona ongezeko. Sasa hapa kuna watu walihitaji ongezeko. Ongezeko ni matokeo ya kutokuridhika na mahali ulipo. Ni matokeo ya kutokuridhika na hatua ulionayo katika nyanja zozote za maisha yako. Ongezeko ni matokeo ya kukataa kubaki vile vile. Ongezeko ni hali ya kutoridhika na viwango vilivyopo kwa wakati huo. Ongezeko ni kiasi cha kukataa kuwa namna ulivyo wakati huo. Ongezeko lazima litokane na hali ya kutokuridhika na hali iliyopo na jinsi mambo yalivyo. Inaanzia kwenye kugundua kwamba kuna jambo bado linapungua. Watu ambao wanachelewa kugundua kwamba kuna jambo wanapungua bado hawezi kukutana na ongezeko. Watu wanaochelewa kugundua kwamba wokovu wao bado kuna jambo linapungua hawezi kupata ongezeko. Watu ambao wanachelewa kugundua kwamba kwenye huduma zao bado kuna jambo linapungua hawezi kupata ongezeko. Watu ambao hawajagundua kwamba kwenye mahusiano yao na watu wengine bado kuna jambo linapungua hawezi kupata ongezeko. Watu ambao wanachelewa kugundua kwamba kwenye biashara zao kuna jambo bado linapungua hawezi kupata ongezeko. Watu ambao wanagundua kwamba kiroho katika mahusiano yao na Roho Mtakatifu kuna jambo bado linapungua hawezi kupata ongezeko. Ongezeko ni matokeo ya kutokuridhika kwamba hapa nilipo nimefika. Hicho ndicho kinachozaa ongezeko. Lakini pia ongezeko ni matokeo ya kukubali kwamba siwezi kujiongeza mwenyewe. Yesu alisema ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akajitahidi kwa jitihada zake akajiongezea urefu wake hata mkono mmoja. Ni kiasi cha kutambua kwamba nguvu ya ongezeko, ile nguvu na mbegu ya ongezeko siwezi nikaizalisha mwenyewe. Kuna mahali lazima inapatikana, na hapo mahali ni kwa Mungu. Mtu akagundua mahali napoweza nikachota nguvu, nikadraw nguvu ya ongezeko ni kwa Mungu. Kutambua jambo hilo kwamba si jitihada zetu peke yake zinazaa ongezeko, si kutaka kwetu kunakozaa ongezeko. Ni lazima kuwa na ushirika na Mungu na kumwomba Mungu ya kwamba atusaidie. Baada ya kugundua kwamba huwezi kujiongeza, mara yake linalofuata lazima liwe ni maombi. Nami ndio somo nimeita asubuhi ya leo, maombi ya ongezeko. Yesu Kristo asifiwe sana. Maombi ya ongezeko, jina la Yesu libarikiwe. Maombi ya ongezeko. Baada ya kugundua huwezi kujiongeza, lazima hiyo izae agenda ya kumsogelea Mungu zaidi. Inakuzalia agenda ya kumkaribia Mungu zaidi, inakuzalia agenda ya kumtaka Mungu zaidi, inakupa agenda ya kumwomba Mungu zaidi, ili ya kwamba Mungu akusaidie, neema yake iongezeke. Jina la Yesu libarikiwe. Neema ya Mungu juu yako kukuwezesha kuongezeka ikapate kuja juu yako, kukupa neema ya kuongezeka. Mungu akupe neema ya maongezeko, akupe kibali cha maongezeko. Neema ya Mungu, nguvu, mafuta ya ongezeko yakapate Kuja juu ya maisha yako. Unaanza kumsogelea Mungu, unaanza kumkaribia Mungu, unaanza kumwita Mungu kwa ajili ya kuomba mafuta ya ongezeko, neema ya ongezeko katika nyanja nyingi sana, kama nilivyotangulia kuzitaja baadhi. Uweze kuanza kunamwomba Mungu akupe neema, akuongeze neema ya ongezeko. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hapa tunakuta kuna watu walikuwa wanaishi mahali, tena watumishi wa Mungu. Maandiko yanasema walikuwa ni wana wa manabii, lakini walikuwa na changamoto ya mbanano na msongamano kwenye nyumba walikuwa wanakaa. Walikuwa wanakaa kwenye nyumba wamejibana, ni wengi idadi yao, lakini mahali wanakaa ni padogo. Wanasema mahali tunapokaa hapa ni padogo, hapa tutoshi. Tumejitahidi mno kubanana kila siku, tumeishi maisha yasiyo na uhuru wa kuishi kwa sababu tumebanana humu ndani. Sasa wanaomba, haisemi Biblia waliamua tu, wanajua mambo haya yanatenda kazi kwa mamlaka ya kiroho. Kuna mamlaka ya kiroho juu yetu, lazima tuombe ridhaa, tuombe neema, tuombe kibali. Wakasema twakusihi Elisha, mtumishi wa Mungu, twakusihi Elisha, tunakusihi, maana yake tunakuomba. Tunataka kujipanua, tunataka maongezeko, tunataka tujiongeze, tunataka tujipanulie nafasi, lakini twakuomba utupe spiritual cover, utupe kifuniko cha kiroho tuweze kufanya mambo, neema ikiwa juu yetu, neema ya ongezeko iuje juu yetu. Tunaomba utusaidie kutuachilia, tunaomba utuachilie katika neema ya ongezeko. Tunatamani ongezeko, tunaomba tamko lako litupe neema ya ongezeko. Tamka jambo juu ya maisha yetu ambalo utatia juu yetu neema ya ongezeko. Tunaomba ututamkie neema ya ongezeko. Tunaomba useme kwa ridhaa yako tupate ongezeko. Jina la Yesu libarikiwe. Wakamwambia, twakuomba, twakusihi, mahali hapa tunapokaa hapa tutoshi, twakusihi kwa ridhaa yako, kwa neema yako, kwa tamko lako, kwa baraka yako, utupe baraka, twende Jordan tukakate mti kila mtu, na halafu tujijengee nyumba kubwa huko, tujipanulie mahali pa kukaa huko. Jina la Yesu libarikiwe. Hayo maombi yanaitwa maombi ya ongezeko au maombi ya kuomba neema ya ongezeko. Kuomba neema ya ongezeko. Neema ya ongezeko iko kwa Mungu. Mungu huwa anatoa neema ya ongezeko kwa watu wanaomtafuta mara kwa mara, watu wanaomwendea kwa ajili ya kuomba ongezeko. Mungu anatoa neema ya ongezeko. Mungu anaachilia juu ya watu wake neema ya ongezeko. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Neema ya ongezeko. Wakamwambia, tunaomba tamko lako, twakuomba uturuhusu, ututamkie, utunenee, twende tukakae, tukajenge nyumba kubwa zaidi huko Yordani, tukakae, tujipatie mahali pa kukaa. Hilo ni jambo la muhimu sana, maombi ya neema ya ongezeko. Lazima kuomba neema kila siku ya ongezeko, neema ya ufunuo kila siku, neema ya kibali kila siku, neema ya kifedha kila siku, neema ya kupata kazi njema kila siku, neema ya upako kila siku, na katika maeneo mengi, neema ya kifedha kila siku, neema ya mambo mengi kila siku. Omba neema ya ongezeko, neema ya kuongezekea maarifa kila siku. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Alafu jambo la mwisho takalokupa ongezeko ni kuchukua hatua. Baada ya kuomba, omba neema ya kukusaidia unapochukua hatua.
Waliomba neema ya kuwasaidia tamko la mtumishi wao la kuenda pamoja nao, wao wenyewe wakiwa wanaenda kukata miti ili wajenge na waongezeke eneo au mahali pa kuishi. Kuchukua hatua. Ongezeko halizaliwi mahali ambapo watu hawachukui hatua. Watu hawachukui hatua. Baada ya kuona unahitaji ongezeko, ni lazima uchukue hatua kwa msaada wa Mungu. Ombe msaada wa Mungu kukusaidia wewe kuchukua hatua. Kuchukua hatua. Mara nyingi tunaomba muujiza mpaka tunaomba bila kujua maana ya muujiza ni nini na muujiza unaingiaje. Hakuna muujiza uliwahi kutokea watu hawakuchukua hatua. Hata walio muujiza wa kufufua Lazaro, watu walichukua hatua ya kumpeleka Yesu kwenye kaburi, wakaondoa na jiwe. Mtu aliyezaliwa kipofu alipata muujiza kwa sababu alichukua hatua ya kwenda kuosha lile tope la mate aliyompaka Yesu, akaenda kulioga kule, kulisafisha kule Siloamu. Hata aliyekuwa amekaa mgonjwa miaka 38 alipona kwa sababu alichukua hatua ya kuchukua godoro kama alivyoelekezwa na Yesu. Chukua hatua, beba godoro lako uende. Alichukua hatua akanyanyua godoro, na ndivyo kwa njia hiyo hiyo akasimama. Watu wanataka muujiza unaomkuta mtu asiyechukua hatua. Hakuna muujiza unamkuta mtu mahali hakuchukua hatua. Jina la Yesu libarikiwe. Hata mwana wa mjane wa Naini alifufuka kwa sababu Yesu aliambiwa wabeba jeneza wasimame. Wasingesimama muujiza hakuna. Aliwaambia simama, wakasimama, ndipo akagusa jeneza. Maana yake wasingesimama, wasingechukua hatua ya kusimama, maana yake Yesu asingegusa jeneza, na kwa sababu sio muujiza wa yule kijana kufufuka usingetokea. Yesu asifiwe. Kila muujiza umetokea kwenye watu wa kuchukua hatua. Watu walichukua hatua, muujiza ukatokea. Petro alitembea juu ya maji kwa sababu alichukua hatua ya kushuka kutoka kwenye mashua. Alichukua hatua. Miujiza yote inatendeka kwa kuchukua hatua. Fedha ilitokea kwenye kinywa cha samaki kwa sababu Petro alichukua ndoana kama maelekezo alivyokuwa, akaenda kuvua samaki, alichukua hatua. Watu hutaka miujiza ambao wao hawachukui hatua, hiyo haipo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuchukua hatua ni njia kubwa katika kusababisha maongezeko katika msaada wa Mungu. Na Mungu akupe neema asubuhi ya leo katika hilo ulojifunza, uweze kuomba maongezeko na Mungu akusaidie kuishi katika maongezeko. Ubarikiwe. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu naomba nikubariki, nikaseme asante kwa sababu umetujalia neema asubuhi ya leo kusikia ujumbe ambao Bwana Mtakatifu unaweza kuleta maendeleo makubwa katika kila nyanja za maisha yetu. Naomba mjalie kila mmoja aliyesikia apate ufahamu wa kimungu katika kuyajua haya na kuyatenda katika jina la Yesu. Amen.